Mbele yako ni kikosi cha Simba Sports Club kikiendelea na mazoezi hapa kwenye kituo cha TFF kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wao wa fainali kati ya Young Africans, mchezo utaochezwa kesho majira ya saa 1 kamili za usiku pale kwenye dimba la Mkwakwani. Kwa hiyo kama ilivyokuwa ada, lazima wafanye mazoezi ya mwisho ili kujiweka vizuri kwa ajili ya mchezo huo. Unamwona ni Shomari Kapombe, yuko Shaban Idi Chilunda, lakini pia yuko Mohamed Hussein, lakini pia yuko na Hussein Kazi. Hao wote ni wachezaji wa kikosi cha Simba wakiwa wanaendelea kupashapasha misuli moto. Huu ni mwana pembeni Jenerali, unamwona ni General Moses Phiri. General Moses Phiri ndo huyu ambaye tayari unamwona hapa amewasili. General Moses Phiri ambaye alikosekana kwenye michezo mingi, lakini sasa amerejea baada ya muda mrefu sana. Kulikuwa na stori nyingi, jenerali na kocha, kocha na jenerali, lakini sasa rasmi tunaona mwalimu amemtumia Phiri kwenye mchezo wake dhidi ya Singida Fountain Gate. Kwa hiyo naona jenerali yuko sawa kweli kweli, yeye Shomari Kapombe, Chilunda wakiwa wanachekizana. Huyu mwingine ni Jose, ni Jose Luis Miquissone, yeye akiwa na huyo naye anaingia hapo kwenye akiwa anaingia hapo kwenye mchezo wa kuchezea Safa Bwege ile, kama unavyoona Jose Luis Miquissone, lakini pia yuko General Moses Phiri, Mohamed Hussein na Hussein Kazi, Shabani Dichunda, Shomari Kapombe, John Raphael Bocco Papa, nahodha wa muda wote, nahodha wa nyakati zote. Kama unavyoona John Raphael Bocco akiwa anajiandaa pale. Yule mwingine ni Kibu Dennis Prosper, mkandaji mwenye jambo lake. Mchezo wa mwisho aliwakanda Young Africans pale kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa na Simba kuibuka na mabao 2-0 kwenye mchezo wa ligi kuu. Kibu Dennis Prosper, kama unavyoona tunaona kocha Robertinho akiwa anasalimiana na viongozi wenzie kujiweka sawa. Kama unavyoona kikosi bado kipo sawa. Simba Sports Club kesho atashuka dimbani kutafuta historia nyingine baada ya kupoteza ngao hisani mbili mfululizo mbele ya Young Africans kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Ngao ya kwanza Simba alipoteza akifunga bao 1-0, goli la Fiston Kalala Mayele. Bao la pili, ngao ya pili walifungwa mabao 2-1, mabao yote akifungwa na Fiston Mayele. Huyo ni Saido Ntibazonkiza, antibiotic kama unavyomuona, moja kati ya wachezaji ambao wanaendelea vizuri. Kama unaona kocha Robertinho akiwa anamuita Hussein Kazi, mchezaji ambaye anaweza kucheza katika eneo la kati, lakini pia anaweza kucheza katika eneo la center back kama beki wa kati. Robertinho akiwa ananena mawili matatu na Kazi. Akiwa unaona Saido huko akiwa anaendelea na harakati zake. Kama unafahamu Clatous akiwa anaendelea na programu yao ya mazoezi. Lakini kocha Robertinho akiwa ananena mawili matatu na Hussein Kazi, kuna uwezekano Inonga Baka akakosa mchezo wa dabi ya Kariakoo kwa ile injury aliyoipata, lakini tusubiri tuone. Clatous Chota Chama, Mwamba Lusaka, Triple C naye ndio yule akiwa anaingia hapo. Clatous Chota Chama ambaye alikosa mchezo wa kwanza akiwa na adhabu ya kutumikia. Tunafahamu Chama alipewa adhabu kwa kosa la utovu wa nidhamu kupelekea kukosa baadhi ya michezo mitatu, akiwa amekosa mchezo dhidi ya Coastal Union, akakosa mchezo wa mwisho dhidi ya Dodoma na akaja kuukosa mchezo wa kwanza wa nusu fainali ya ngao ya jamii kati ya Simba dhidi ya Singida Fountain Gate. Kama unavyoona, unaona kikosi kio na morali na kikosi kipo na hali. Kaina, unazungumziaje kikosi cha Simba?
Kwa mtazamo tu ambao wanaonesha hapa wachezaji wa Simba ni namna gani ambavyo wote wanajiandaa maandalizi makubwa kwa ajili ya mchezo wao wa kesho. Hii ni namna gani ambavyo uongozi na kikosi kizima kina matamanio makubwa ya kuwa na matokeo mazuri katika mchezo wao wa kesho.
Lakini tumeona wachezaji walioshuka hapa, hatumuoni Inonga Baka. Ni bado injury ama huenda Simba kuna kitu wanataka kukifanya surprise?
Na kwa namna tulivyoweza kumuona Inonga Baka, beki hatarishi wa klabu ya Simba Sports Club, alivyotoka katika mchezo wake wa mwisho dhidi ya Singida Fountain Gate, ni injury ambayo ilionyesha kama ina ukubwa wake. Kwa hiyo kama kuna mategemeo ya kukosekana kwa mchezaji huyu, lakini sio mbaya kwa Robertinho, pengine labda nafasi hii anaweza akamkabidhi mwingine ambaye anaweza kaa ulinzi bora zaidi kwa lango la Simba Sports.
Clatous Chota Chama. Clatous Chota Chama anaenda kunena jambo na Robertinho. Unadhani Robertinho anamwambia nini Clatous Chota Chama?
Uwepo wa Clatous Chota Chama ni nafasi kubwa zaidi ambayo Robertinho, ama ni namba nzuri zaidi ambayo Robertinho huwa na mategemeo makubwa pindi anapokuwa uwanjani. Alikosekana katika mchezo wao ulioisha dhidi ya Singida. Hii inaenda kuashiria kwamba Chama pengine labda akawepo katika mchezo ujao, na kama tunavyoweza kufahamu ni mchezo mkubwa, hatua ya fainali, ambapo Simba pia nao wanaonekana kukamia mchezo ili waweze kuondoka na ile kombe. Hivyo nahisi Robertinho pengine pale anajaribu kumwekea mambo mawili matatu sawa ili aweze kuwa na maandalizi mazuri zaidi katika mchezo wake huo unaoenda kujiri.
Ni Che Malone Fondoh akiwa na Fabrice Ngoma kuelekea dabi yao ya kwanza ya Kariakoo. Tunafahamu wamejiunga na Simba kwenye dirisha hili kubwa la usajili. Che Malone beki bora wa ligi kuu ya Kameruni, kama unavyomuona hapo, wengi ameenda kutengeneza ule ukuta wa Eriko ambao amekuwa akiusemea sana afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally. Che Malone Inonga Baka ameenda kutengeneza ile ukuta wa Eriko. Lakini unaona Jean Baleke naye yupo kwenye kikosi na mazoezi kama unavyoona hapo, mazoezi akiwa yanaendelea kwenye kikosi hiki cha Simba, morali iko juu sana kama unavyotizama. Lakini pia yule pembeni Ali Salim naye akiwa anapewa mawili matatu, akiwa anapewa mawili matatu baada ya kazi nzuri aliyoifanya katika mchezo wake mchezo wao wa mwisho dhidi ya Singida Fountain Gate uliochezwa pale Mkwakwani. Vumbi litawaka kesho kumtafuta nani bingwa wa ngao ya hisani ama ngao ya jamii. Kama unavyoona hiki ni kikosi ambacho kitakuwa na dhamana ya kuhakikisha kwamba Simba wanapata ushindi kwenye mchezo huo. Unamwona ni Che Malone Fondoh, moja defender bora sababu Fabrice Ngoma, lakini pia yupo na wachezaji wengine Sadio Kanouté Putini, na yupo moja kati ya madefender viungo bora wa wakabaji Sadio Kanouté Putini, akiwa wanazungumza mawili matatu hapa. Ukimtizama Fabrice Ngoma ni mtu kwelikweli, yeye na Che Malone ni watu kwelikweli. Che Malone Fondoh rasta unaziona, ni mtu kwelikweli, yani kuna mtu alafu mtu kwelikweli. Che Malone anaonekana ni mtu kweli kweli, kama unavyomuona hapo. Huyu ni Fabrice Ngoma Wamba Ngoma, jezi namba 6 ambayo iliporwa airport, watu waliipitia. Fabrice Ngoma huyo mwamba kweli kweli, jezi yake namba 6 ambayo ilikuwa ni gumzo kubwa kwenye Young Africans pale, lakini watu wakampita naye wakamkwala Fabrice Ngoma, mchezaji ambaye ameibiwa airport na Simba Sports Club, baada ya kuona ama kusikia kwamba anatakiwa kwenda kusaini kwa watani, wakaona haiwezekani mtani aipate silaha hii ya maangamizi. Walichoamua kukifanya ni kupitia Fabrice Ngoma. Lakini pembeni kabisa kama unatizama ni Onana, moja kati ya wachezaji bora kulikoli wenye vipaji vikubwa mno Onana, lakini sasa amekuwa bado hajaonyesha zile cheche zake kama vile watu wanavisubiria, lakini mpaka sasa ngoja unamuona mtazama hapo ni Che Malone Fondoh, Fabrice Ngoma, Jean Baleke, Omanga Jean Baleke huyo, Jean Baleke, moja kati ya madefender bora kwelikweli, mashambuliaji bora kwelikweli Jean Baleke kama unavyomuona hapa. Lakini yule wa mwisho ni Kibu Dennis Prosper Mkandaji. Ukisikia Kibu Dennis Prosper aka Mkandaji, amepewa jina hilo baada ya kuwakanda Young Africans kwenye mchezo wa ligi kuu pale Benjamin Mkapa mabao 2-0. Kikosi kama ilivyokuwa ada, lazima dua na sala zianze kuelekea kwenye mazoezi. Mungu abariki mazoezi yawe mazuri na mema kweli kweli.